Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake wa kuunda tume hii ambayo kama ilivyosemwa inahitajika sana kwa sasa, kwa sababu maeneo haya mawili ya mifumo ya haki jinai na utendaji wa taasisi za haki jinai ni mambo ya msingi kabisa ambayo kwa kweli sote tunasubiri taarifa ya tume hii ambayo itatusaidia katika urekebishaji wa maeneo hayo ili tuweze kupata tija zaidi katika eneo hili. Sasa nashukuru kwamba mmeshakutana na vyombo hivi vikuu vinavyohusika na haki jinai.
Kwa hiyo mazingira pia inawezekana kwa mazingira masuala yanayojitokeza ya jinai inawezekana yasiwe ni aina ile ile au namna ya mtazamo wa wananchi pia inawezekana yawe tofauti. Nitoe kwa mfano mfumo wa dhamana kwenye sheria ya uendeshaji wa mashauri ya jinai wa Tanzania bara na wa Zanzibar ni tofauti. Kwa hiyo tume pia tumekuja hapa ili tusaidie tujifunze pia kutoka mfumo wa dhamana wa watuhumiwa ambao ni tofauti. Kuna jingine pia swala kubwa ambalo liko mbele ya tume ni swala la urekebu kwa wale ambao wametiwa hatiani na mahakama. Swala la urekebu. Tanzania bara kuna magereza ambayo yanafanya urekebu, lakini hapa pia chuo cha mafunzo kinafanya urekebu. Je, wanafanya namna moja au namna tofauti? Kuna changamoto gani na kadhalika. Kwa hiyo mambo yote ambayo yako kwenye dira au darubini ya tume na ambayo yako mbele yetu, basi tutaangalia. Maanake watu tunasema kwamba sio lazima mtu uende nje ya Tanzania kuangalia uzoefu. Tunaweza pia Tanzania tukapeana uzoefu.